Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikiwa.
Katika gazeti la Mwananchi Tanzania, serikali ya kwama kumzuia Karume. Shemeji mbaroni akidaiwa kumuua mchungaji KKKT. Mbowe kula Krismasi ya pili akiwa gerezani. Bei za bidhaa za panda kuelekea msimu wa sikukuu. Katika gazeti la Nipashe, magereza yaelemewa, idadi ya mahabusu yazidi wafungwa, mamia wataabika usafiri, nauli kupanda. Katika gazeti la Habari Leo, serikali yalipa watumishi bilioni 30. SMZ yazitia kitanzi bilioni 70 za wajasiriamali. Hii ni katika gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Jamvi la Habari, watu milioni 1.2 wapata chanjo uviko 19. Dr. Mabula ampongeza Rais Samia kuleta usawa jinsia. Serikali yatoa mamilioni ya ujenzi barabara Iramba. Katika gazeti la Uhuru, TAKUKURU yaanza uchunguzi TARURA. Polisi yaja kivingine. Mpango waiagiza TFS kulinda bustani za miti jijini Dodoma. Katika gazeti la Jamhuri, wawekezaji waigomea serikali. Kamati kuu ya kumaliza matatizo ni Rais Samia, Dr. Mwinyi, Zitto Kabwe na Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu. Macho masikio, mbio Yanga Sport Club tishio ligi kuu. Ni katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Jamvi la Habari Spoti, Man City yawekea rekodi kushinda mechi nyingi mwaka mmoja. Mashabiki wa muunga mkono Mo. Katika gazeti la Habari Leo michezo, Nabi kunakamiwa. FCC yaivutia kasi TFF. Afya za wachezaji wa Simba zaimarika. Hii ni katika gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la michezo Nipashe, Pablo apewa rungu Simba. Oh, hii ni katika gazeti la Nipashe. Tukienda katika gazeti la Mwanaspoti, Nabi atawaua. Mayele Fei Aucho wachochea moto ubingwa mrithi wa Kuba safi. Pablo atikisa Simba. Ripoti ya Pablo kung'oa benchi lote. Katika gazeti la Jamhuri, Simba wanaweza kujenga uwanja.